DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni mimi Josephat Charo, na kwanza ni muktasari wake. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz atuma risala za rambirambi kwa Iran kufuatia kifo cha rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi. Wapalestina 7 wauliwa katika uvamizi wa Israel ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Na Finland yapendekeza sheria mpya kuzuia wahamiaji kuingia kupitia mpaka wake na Urusi. Habari kamili. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz leo ametuma risala za rambirambi kwa Iran kufuatia kifo cha Rais Ibrahim Raisi katika ajali ya helikopta Jumapili iliyopita. Scholz amesema katika ujumbe aliyoutuma kwa rais wa mpito wa Iran Muhammad Mokhber kwamba rambirambi zinakwenda kwa serikali ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na familia za wale waliokufa katika ajali hiyo. Raisi, waziri wa mambo ya nje Hossein Amir Abdullahian na maafisa wengine 7 walikufa wakati helikopta walimokuwa wakisafiria ilipoanguka katika eneo la milima kaskazini magharibi mwa Iran karibu na mpaka na Azerbaijan. Wakati huo huo, maelfu ya Wairan wamejitokeza kuomboleza kifo cha rais wao na kutoa heshima zao za mwisho katika mji wa Tabriz. Jenin. Maafisa wa afya wa Palestina wamesema Wapalestina 7 wameuliwa katika uvamizi wa Israel katika mji wa Jenin huko Ukingo wa Magharibi, ambako mwandishi habari wa shirika la AFP amesema watu waliokuwa na bunduki wamekabiliana kwa risasi na vikosi vya Israel. Mwandishi huyo amesema milipuko na milio ya risasi imesikika kutoka ndani ya kambi wakati watu wapatao 5 waliojihami na silaha walipokabiliana na vikosi katika mji wa Jenin. Mapema leo jeshi la Israel lilisema vikosi vyake vimefanya operesheni dhidi ya ugaidi mjini Jenin na wanapambana na watu wenye silaha bila kutoa maelezo zaidi. Helsinki. Serikali ya Finland imependekeza sheria mpya kuwazuia waomba hifadhi wanaovuka mpaka na kuingia katika ardhi yake kupitia mpaka wake mpana na Urusi, ambao mara kwa mara hufunikwa na theluji na ambao inaamini serikali ya mjini Moscow inaunga mkono kutokana na upinzani wa kisiasa tangu kuzuka vita vya Ukraine. Waziri Mkuu wa Finland Petteri Orpo ameuambia mkutano wa waandishi habari kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha usalama wa mipaka, taifa la Finland na raia wa Finland katika hali zote. Orpo pia amesema kwa bahati mbaya sheria ya Umoja wa Ulaya haiwapi nyenzo madhubuti kulitatua tatizo hilo, akitumai kwamba kazi yao itafungua mlango kwa kupatikana suluhisho katika ngazi ya Umoja wa Ulaya. Finland iliyofunga mpaka wake wa kilomita 1340 kufuatia ongezeko la wahamiaji waliowasili kutoka nchi kama vile Syria na Somalia, muda mfupi baada ya Finland kujiunga na jumuiya ya kujihami NATO. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Kalamata, Ugiriki. Jaji wa mahakama moja ya Ugiriki ametupilia mbali kesi iliyowakabili wanaume 9 raia wa Misri waliopandishwa kizimbani hivi leo katika mji wa Kalamata kusini mwa Ugiriki, wakituhumiwa kwa kusababisha kuzama kwa meli na kuua mamia ya wahamiaji na kuibua hofu na wasiwasi kuhusu operesheni dhidi ya waomba hifadhi na ulinzi wa mipaka wa Umoja wa Ulaya. Muda mfupi baada ya kesi hiyo kuanza, mwendesha mashtaka wa serikali Ekaterini Tsironi alisema Ugiriki haina mamlaka ya kuendesha kesi hiyo na akapendekeza ifutiliwe mbali, akisema meli hiyo iliyokuwa imejaa kupindukia ilizama katika eneo la pwani lililo nje ya himaya ya Ugiriki. Washtakiwa wengi wao wakiwa katika umri wa miaka 20 walikabiliwa na kifungo cha hadi maisha jela iwapo wangetiwa hatiani kwa mashtaka kadhaa ya uhalifu kwa kuzama kwa meli ya uvuvi kwa jina Adriana mnamo Juni 14 mwaka uliopita. London. Mtu mmoja amekufa na wengine 30 wamejeruhiwa katika mtikisiko mkubwa wakati wa safari ya ndege ya shirika la Singapore Airlines kutokea London kuelekea Singapore. Data kutoka kwa kituo cha kufuatilia safari za ndege Flight Radar 24 zimeonyesha kuwa ndege hiyo ilishuka Ghafla kwa mita 1800 katika anga la pwani ya magharibi ya Myanmar. Msimu wa mvua umeanza katika eneo hilo na kumekuwa na mvua kubwa katika maeneo mengi ya kanda hiyo. Ndege aina ya Boeing chapa 777-300ER iliondoka London, Uingereza Jumatatu na ikakumbwa na msukosuko mkali ikiwa njiani na kulazimika kuelekezwa hadi Bangkok nchini Thailand ambako imetua leo mwendo wa saa 8 kasorobo. Mlikuwa na abiria 211 na wafanyakazi 18 ndani ya ndege hiyo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.